Karibu sana katika idhaa yetu ya Levi wa Opundi, na leo kama kawaida nimekuletea falsafa za msema kweli. Leo nina dada yangu hapa ambaye, dada unajiita nani?
Kwa majina naitwa Ivin.
Ivin. Kwa hivyo huyu dada hapa anataka kukufafanulia tu mambo machache kuhusu mambo na kuhusu mahusiano na mahusiano ambayo hayakwendi mbali. Kwa mfano ningependa kumuuliza hapa Ivin, kuna mahusiano ya wanazua ama wale ambao bado hawajaoana, wale watu wachanga, watu wachanga wachanga ambayo yanavunjika kwa haraka, ama wale wapenzi wanapendana kwa muda mchache, mahusiano yanavunjika, anakwenda kwa mtu mwingine, yanavunjika vile vile haraka. Waweza kutuelezea labda chanzo ni kipi ama sababu ni ipi?
Sawa. Sababu ya mapenzi ya wanazuo kuvunjika kwa haraka ni sababu ya kwanza ni kwamba unapata kuwa pesa.
Naam.
Mtoto wa kike kuna mambo ambayo anataka mtoto wa kiume atekeleze, ilhali mtoto wa kiume bado ni mwanafunzi, bado anasoma, hapati ajira. Hapati ajira.
Naam.
Sasa unapata ya kwamba mtoto wa kiume anapokosa kutekeleza haya, anataka anunuliwe nguo nzuri, anataka viatu vizuri, anataka nini, atengenezewe nywele. Mahusiano haya yatavunjika kwa sababu ya pesa hivyo. Juu msichana huyu ataona kwamba ukiwa mtoto wa kiume hawezi kunitekelezea haya, mbona niwe mpenzi wake?
Kwa hivyo chanzo kikubwa ni kufilisika kwa mtoto wa kiume.
Chanzo kikubwa hapo ni pesa, kufilisika kwa mtoto wa kiume. Ndio.
Sababu nyingine
Sababu nyingine ni kudanganya. Unapata hakuna uaminifu katika mapenzi hayo. Unapata mtoto wa kiume anaweza kuwa ndio anampenda mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike naye hana uaminifu ndani yake. Utampata leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho kutwa ana huyu. Unapata mtoto wa kiume anakasirika na kusababisha kuvunjika kwa mahusiano hayo. Hivyo anakasirika, anavunjika moyo wake, ya ukosefu wa uaminifu.
kukasirika ni kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu.
Juu mtoto wa kiume atavunjika moyo wake na kusema acha ikae. Juu leo amempata na huyu huyu, anavunjika hivyo moyo na anaishi hivyo mapenzi hayo.
Kwa hivyo hayo mapenzi yanavurugika kwa sababu ya mambo na ukosefu wa pesa na kukosa uaminifu na mambo mengine na mengine, si ndio?
Yana kwa sababu ya kukosa uaminifu kati yao. Ndio.
Haya, labda nikuulize, ili tuweze ama ili wale wapenzi waweze kudumisha mapenzi yao, wafanye nini labda ama wajihusishe na mambo yepi?
Kulingana nami, wapenzi hawa ili kufanya mapenzi hayo yaweze kudumu, yasiweze kuvunjika kwa haraka. Kitu cha kwanza inafaa wakuwe wameokoka, wamwamini Mwenyezi Mungu.
Waamini Mwenyezi Mungu.
Waamini Mwenyezi Mungu katika mambo yote. Utapata ya kwamba ikiwa mtoto wa kiume mtoto wa kike watakuwa kama wameokoka na wamepea Mwenyezi Mungu maisha yao, mapenzi haya yanaweza kudumu. Lakini kama wanafuata mambo ya dunia, mapenzi hayawezi kudumu. Juu wakifuata mambo ya dunia, kitu ya kwanza utapata mtoto wa kiume kuna vitu ambavyo atataka afanyiwe katika mapenzi. Atataka pengine ajihusishe katika tendo la ndoa, tendo ajihusishe katika tendo la ndoa ambapo ni vibaya. Lakini wakiwa katika wamejikita katika misingi ya dini, utapata ya kwamba mapenzi haya yatadumu sana, kwa sababu watakuwa wanafuata Biblia vile Biblia ambavyo inasema, na kufuata hivyo Biblia, Roho Mtakatifu atawasaidia kuweza kufanya mapenzi haya yadumu. Pia ya ni hivyo.
Haya, unasema waweze kuwa wamemjua Mungu vyema
Waweze kuwa wamemjua Mungu vyema na kumhusisha kwa kila jambo, hata kwa mapenzi yao waweze kuwa wanamuomba, waweze kuwa wanamuita Yesu Kristo kwa kila jambo, wakiomba ya kwamba mapenzi haya yaweze kudumu ili waweze kuoana.
na kumhusisha waweze kuoana vyema kabisa.
Ndio.
Alafu kuna haya mambo ambayo nadhani umetangamana naye, unapata kwamba katika mapenzi ya watu wawili, mtoto wa kiume na wa kike, unapata kwamba kuna mmoja ambaye hafurahii katika hayo mapenzi, lakini anavumilia tu, ama kuna yani mapenzi hayamfai, lakini anavumilia tu. Waweza kusema chanzo ni kipi ama unamshauri vipi mtu kama huyu?
Chanzo cha kupata kwamba mtu mmoja katika mapenzi pengine ni wa kike ama ni wa kiume anavumilia katika mapenzi hayo ilhali mapenzi yenyewe si mazuri, hayampeleki vizuri. Chanzo ni kwamba pengine inaweza kuwa ni pesa. Unapata ya kwamba mtoto wa kiume anazo pesa, Za kumsaidia mtoto huyu wa kike kwa kila jambo, lakini hakuna uaminifu ndani yake. Anaweza kuchukua pesa ampe kwa mahitaji fulani, lakini kwa uaminifu hawezi kabisa. Sasa unapata mtoto wa kike anasema hata kama anafanya hivi, ananiendea kinyume na mapenzi yetu, lakini acha tu nivumilie kwa sababu ya mahitaji ambayo nahitaji, ambayo nikimwacha hakuna ambaye anaweza tekeleza mwingine.
Mm.
Sasa unapata anavumilia tu, na kushauri wangu kwa mtu kama huyo ni kumshauri heri aachane, atoke katika mahusiano hayo, asivumilie, kwa maana anavyoendelea kuvumilia katika mahusiano hayo anakosa mengi. Pengine akiachana na anakosa mengi, kwa sababu pengine akiachana na mpenzi yule atapata mwingine mahali ambaye mwingine atampenda, atakuwa mwaminifu kwake na pia ataweza kumpa mahitaji ambayo anataka.
Anakosa mengi.
Juu akiendelea kukaa na yule ambaye hana uaminifu naye, kwanza anaweza anamwendea kinyume. Sasa utapata atamletea kwanza pressure, kwa kizungu anaita pressure, shinikizo la damu.
Mm. Shinikizo. Mm.
Atamletea shinikizo la damu kwa sababu kila mara atakuwa akifikiria, mbona huyu mtoto wa kiume hanipendi, mbona ananifanyia hivi, shinikizo la damu. Na pia kuna atamletea pia magonjwa tofauti tofauti, magonjwa ya kimwili.
Aha. Aha.
Sasa ni heri aachane na mapenzi haya, na kama hatapata mwingine avumilie, kwa maana hata Mungu anasema vumilia utapata. Maybe Mungu wako amepanga yule ni wake.
Mungu atakuletea.
Mungu atamletea yule ambaye atamfaa na atampenda.
Aha.
Ndio.
Shukrani kabisa. Na labda swali la mwisho nikuulize kwanza, haya mapenzi unaona kwamba yanazungumziwa kila mahali, watu wanapata ile heartbreak, sijui tutahitaji ile kuvunjwa moyo, mambo na mapenzi hapa na pale.
Kuvunjwa moyo.
Kwa hivyo nakuuliza, haya mapenzi je, yana umuhimu kwanza haswa kwa wanazuo ama mtu yote ambaye bado anasoma ama bado hajafikia kiwango cha kuwa na familia na kukimu familia, yana umuhimu ama hayana umuhimu ama
Mapenzi kwa wale ambao bado wanasoma ndiyo yana umuhimu, yana umuhimu, lakini yana umuhimu iwapo tu mtajikita katika misingi ya dini.
naam, wayaonaje?
Lakini kama mtajikita katika mambo ya dunia, hakuna umuhimu pale. Ni heri muache na mapenzi hayo na ungoje Mungu akuelekeze mpenzi wako baadaye, kama umeshamaliza kusoma na umepata kazi. Juu mapenzi ya hapa chuoni si ambayo kwa wale watu ambao hawajajikita katika dini si mapenzi ya kweli. Juu utapata wanakosana kila siku juu wanajiingiza
Ni mapenzi ya kitoto.
katika mambo ya dunia, mambo ambayo hatufai kuyatenda. Lakini akijikita katika misingi ya dini, wawe wanaweza kuomba pamoja, wanaweza kujua. Ukiomba pia Mungu anaweza kuambia ikiwa dada huyu ni mzuri ama ni mbaya. Na akiwa mbaya mwenyewe utajua jinsi ambavyo utaweza kuepukana naye na ukae ukingoja Mungu akupe yule mwingine.
Naam.
Ndio.
Aha, umeweza kufafanua vyema kabisa. Labda tu kwa kumalizia malizia, nikuulize haya mapenzi ambayo unayasema yanafaa kujikita katika misingi ya kidini.
Misingi ya dini.
Je, wale ambao ni wanazuo ama wanafunzi wa chuoni, je, watafute hayo mapenzi ama kama haupo kwenye hayo mapenzi usitafute? Ama yule ambaye yupo katika mapenzi ambayo hayajihusisha na misingi ya kidini afanye nini? Ama mambo kama hayo.
Mimi nitamshauri yule ambaye yupo katika mapenzi ambayo ni ya kidunia, mapenzi ambayo hayajajikita katika dini, ni heri amtafute uso wa Bwana kwanza.
Naam.
Na ikiwa ameshindwa kutafuta uso wa Bwana, aachane na mapenzi hayo, asome kwanza.
Aha.
Akishasoma, akishafika huko nje, amepata kazi, atampata mke ambaye ama atampata mume ambaye watasikilizana na wataoana. Lakini
Na yule ambaye bado hajaanza lakini anatafuta mapenzi afanye nini?
yule ambaye bado hajaanza, mi atafuta namshauri
Atafute au awache? Naam.
kama yuko katika dini, anaenda kanisa, si lazima umtafute.
Naam.
Unajua ukiwa katika kanisa kama unajihusisha na mambo ya kiroho sana, hautasimama hapo natafuta mpenzi, hapana. Mungu mwenyewe atakwambia, utajihusisha uko na hisia fulani na msichana fulani, hisia zenyewe hazitakuwa hisia ambazo zinawafanya, zina hisia ambazo zitakufanya ujihisi kutenda mambo ambayo Mungu anakataa. Namaanisha kutenda tendo la ndoa. Sasa ukijipata uko katika hisia kama hiyo na msichana, hisia hizo na msichana fulani, ndivyo utajua kwamba Mungu anataka huyu msichana, Mungu anataka niwe na huyu msichana. Na hautaenda, Mungu amekuletea.
Na Mungu amekuletea.
Na hautaenda hivyo na kuanza kumwambia unataka hivi, hapana. Utaunda urafiki kwanza.
Ukishaunda urafiki, unaweza unda urafiki mpaka hata tuseme mwaka wa tatu ama mwaka wa nne hivyo, ndio utapata kwamba mnaanza sasa, mnaweza oana, lakini si ati mnaoana mwaka wa nne, hapana.
Mhm. Naam.
Mshatoka yuko ndio mnapata kuna hisia fulani ambayo ilikuwa kati yenu, sasa Mungu ameweka pamoja na mmekuwa mwili mmoja. Hayo ni kama umejikita katika msingi wa dini.
Aha.
Kama kwa kidunia asitafute, kwa maana atavunjika moyo bure kama yuko katika nje kwa mambo ya dunia, kama yuko katika kanisa asitafute, atavunjika moyo bure, atakosa pesa, kwa maana atakuwa anachukua pesa akimpa msichana. Ama msichana naye atakuwa anashinda amedanganya yule mtoto wa kiume akimdanganya, kumbe hampendi. Sasa asitafute hapo.
Mhm. Kweli kabisa. Shukran kabisa. Yule amekuwa dada yetu ambaye ni Ivy ambaye ameweza kuonyesha tu kwamba mapenzi na mambo kama hayo, mapenzi yafanye nini ama tufanye nini katika mapenzi. Na umepata kwamba amekuelezea kwamba ukitaka mapenzi ya kweli weza kutulia, usiwe na papara na uweze kungojea na kuweza kuingia katika misingi ya dini ambapo huko ukipata mpenzi atakuwa mpenzi wa kweli. Kwa hivyo haya makala yameweza kukufaa na najua umenufaika. Endelea kuganda nasi katika idhaa ya Levi wa Opundi almaarufu Bwana Mchepuko. Tupatana wakati mwingine inshallah.